Ndugu wapenzi watazamaji, leo tupo kwenye kipindi chetu cha Mtaa kwa Mtaa na leo tupo maeneo ya Kawe. Maeneo haya ya Kawe leo tumekutana na vijana wawili wajasiriamali ambao kwa kawaida wamekuwa wakijitahidi kadiri siku zinavyokwenda, wakijaribu kupambana kuendana na kasi ya Mheshimiwa Rais ili kuweza kujikwamua katika swala zima la kiuchumi, na wanajaribu kukimbizana na hili swala la uchumi wa kati. Kwa hiyo tutaona baadhi ya shughuli zao wanazojishughulisha nazo ili iwe chachu kwa vijana wengine walioko mtaani wajifunze kupitia wao. Hii ni eneo moja la kijana huyu aitwaye John ambaye yeye anajishughulisha na uuzaji wa viatu vya kike na viatu vya watoto, viatu pia vya wa kiume. Kwa hiyo ni kijana ambaye amejitahidi na amefikia viwango vya juu sana kuweza kufikia kujilipia kodi na kuendesha maisha yake kiujumla. Eneo hili limekuwa na wajasiriamali wengi sana wakiwemo watu wa M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money na wengine wengi tu kama unavyoona. Kwa hiyo vijana hawa wamekuwa wakijadiliana masuala mbalimbali ya kiuchumi, ikiwemo kuhakikisha kwamba wanakuwa katika level za juu, wakiwa na ndoto za kufungua makampuni makubwa, wamiliki makampuni kwa ajili ya kuwasaidia vijana wengine ambao bado wanachipukia. Kama unavyoona hawajali uvaaji wao kawaida, maisha yao ya kawaida, lakini ndio hivyo wanajipatia kipato kwa biashara zao.
Halo.
Ni vijana hawa ambao wametoka katika mikoa ya Kigoma wamekuja jijini Dar es Salaam kujitafutia maisha. Tupo eneo lingine ambalo tunamuona kijana huyu Bigi, anajiita Bonge. Kwa jina lake la kuzaliwa anaitwa Bigi the Bone. Kijana huyu amekuwa akijishughulisha na biashara zake za nguo, kuuza mishikaki, kuuza vyakula. Amekuwa akijishirikisha katika biashara mbalimbali. Naye ni kijana mzaliwa wa Kigoma ambaye anaitwa Pius kutokea Kigoma Mwasenga. Ndio eneo lake la kujidai hili, maeneo ya Kawe Tanganyika Packers, akiwa anashirikiana na vijana wenzake katika swala zima la kujiongezea kipato kwa namna mbalimbali, kama unavyoona nguo wanavyouza, na yeye akituelekeza maeneo mbalimbali ambayo ni kwa rafiki zake ambao na wao wametokea mkoani Kigoma huko, wamekuja kutafuta maisha mjini hapa Dar es Salaam. Unavyowaona wengine kwa mbali wanaonekana wakiwa wanauza maji, wengine wanauza mahindi ya kupika, na yeye akiwa ni kama mwenyeji eneo hili. Yaani ukihitaji eneo la kufanyia biashara anafahamiana na watu ambao wanahusika na maeneo haya. Na hapa ni sehemu mojawapo ya biashara yake kama unavyoona. Kwa hiyo tumekuwa naye hapa akituelekeza sehemu mbalimbali za maeneo anayofanyia biashara. Hili ni eneo la gereji. Kwa upande wa pili wa eneo hili kuna mahali ambapo kuna gereji ya ufundi wa magari kama unavyoona, na hapa ndipo mahali ambapo wanajipumzisha wao wote wakipata walau kunywa uji unaopitishwa na akina mama wa barabarani ambao na wao ni wajasiriamali kama unavyoona hapa, wakijaribu kupeana mawazo, wakipanga mipango ili siku moja wanavyorudi kwao huko warudi wakiwa wamejipanga, wakiwa na maisha tofauti na vijana waliowaacha nyumbani. Kwa hiyo iwe ni ushawishi kwa vijana wengine kujifunza kupitia wao. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kipindi chetu. Tunashukuru pia wote ambao mnazidi kutufuatilia katika chaneli yetu ya Mwamba Family. Tunawasihi muendelee ku subscribe, like na Comment hapo chini ili muendelee kupata video zetu kila zinapotoka. Najua wengi mnatukubali.